Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa kwa nafasi ya wenyekiti. Nimesimama hapa au tumewaita waandishi wa habari kulingana na mazingira yaliyopo katika nchi yetu na dunia kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho dunia imeingia katika utandawazi. Kama unatembea katika mitandao ya kijamii huko, utaona kadhia kubwa inayoendelea katika nchi yetu na duniani kwa ujumla, nayo ni kadhia na mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na umuhimu wa jambo hili, sisi kama viongozi wa dini ambao kazi yetu kubwa ni kuzilea nafsi na kutengeneza doria katika nafsi za watu, ni lazima tunapoona mambo yanakwenda kombo, mambo hayaendi sawa, ni lazima tutumie fursa hiyo kupaza sauti zetu kwa jamii ili watu wapate kutambua kama viongozi wa dini tunasemaje juu ya mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Tumekaa hapa na kuzungumza nanyi kama viongozi wa dini kwa sababu Tanzania ina wenyewe na wenyewe ni sisi wa Tanzania. Swala la mahusiano ya jinsia moja, ushoga na matumizi ya vitu vya mfano wa hivyo yanayoendelea sasa hivi na hasa katika mitandao ya kijamii, wale ambao watakuwa wanakwenda sawa kumbukumbu nami, ziko nchi za magharibi zimeruhusu baadhi ya mitandao ya kijamii kupromoti swala la uzoefu wa kutazama mitandao ya kijamii watakubaliana nami. Miongoni mwa mitandao hiyo inayopromoti jambo hili kwa kina ni mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Ni moja kati ya mitandao ambayo inaruhusu matumizi ya picha na matumizi mazima ya swala la ile hali ya mapenzi ya jinsia moja na ujumla wake. Na katika nchi yetu ya Tanzania tunayo maadili ambayo tumelelewa nayo. Niliwahi kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya vikao vyake wakati fulani aliwahi kuwaasa jamii na vijana kupitia moja ya mikutano yake kwamba sio kila tamaduni tunayoletewa Tanzania tunapaswa kuiga, kuifanya au kuifuata. Watanzania tunazo tamaduni zetu. Watanzania tunazo mila zetu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida, yale ambayo tunaletewa kutoka nje, kabla ya kuyapokea au kuyafanyia kazi, wajibu wetu wa kwanza ni kuyapima kwa kiasi gani yanaenda sambamba na maadili na culture za Watanzania. Chochote tunacholetewa ambacho hakiendi sambamba na culture za Watanzania, hicho hakipaswi kuachwa, hakipaswi kufumbiwa macho, hakipaswi kuruhusiwa katika nchi yetu kiweze kufanyika, hata kama baadhi ya watu watatamani, watapenda, wataona ni vema kitu hicho kukifanya. Kiufupi, swala la ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu wa mafundisho ya dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, Biblia na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mwenyezi Mungu amekataa. Qur'ani imekataa, lakini Biblia pia imekataa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe kwenu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa hapa kwa wakati huu na hasa kuja kuzungumzia kadhia hii nzito. Ni zito, jambo ambalo kama aliyenitangulia alivyozungumza kwamba lengo kuu ni kupunguza watu wasiongezeke katika huu ulimwengu. Ikiwa mwanaume kwa mwanaume watakuwa na mahusiano, hakuna kuconceive, hakuna kupata ujauzito. Kwa hiyo hawezi kuzaliwa mtoto. Hata mwanamke kwa mwanamke hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo lengo ni kupunguza watu wasiongezeke, na hii ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Na huu mtandao wa Twitter, tunaiomba serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika uongozi wake. Tunaiomba serikali ifungie hii Twitter kwa sababu itatuharibia watoto. Watoto wataharibika, na watoto ndo viongozi wa kesho. Nchi itakuwa nchi ya laana na nchi isiyokuwa na kheri yoyote na baraka. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliangalie kwa kina hili jambo na itusaidie kuifungia Twitter isiendelee kufanya kazi, kwa sababu inatuharibia jamii. Watoto kama tulivyosema ni viongozi wa kesho, lakini watoto ikiwa wataharibiwa itakuwa nchi imeharibika. Leo imekuwa mtihani mkubwa sana, yaani ukiangalia mno katika nchi yetu, na hii ni balaa kubwa sana. Bila ya kuliangalia hili tutakuwa tumefeli na hatutopata faida yoyote. Ndugu zangu, nchi hii ya Tanzania ni nchi nzuri, nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya watu waliotimia akili, wala si nchi ya watu wajinga wajinga. Sasa tusipokuwa makini tutavurugwa, lakini kuna watu wanakubali kabisa jambo hilo na wala hawana wasiwasi wowote, na hii ni hatari, tutakuja kujuta kama msemaji alionitangulia alivyosema, wali wa msibani ni mtamu, lakini sio kwenye msiba wa kwako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.